Kwa miaka mingi, familia hii iliishi na siri nzito sana, siri ambayo haikuwahi kusemwa hata siku moja. Karibu kwenye DAPHRAZZY STORY. Kila kitu kilionekana kawaida kwenye familia ile. Baba, mama na watoto wawili, maisha yao yalikuwa ya utulivu. Lakini mtoto mdogo alianza kuona vitu vya ajabu usiku. Kila saa 6 usiku, mlango wa chumba cha wazazi ulifunguka wenyewe. Siku moja akaamua kufuatilia. Alipofika karibu, alisikia sauti ya mtu mwingine ndani, sauti ambayo haikuwa ya baba wala mama yake. Lakini ukweli halisi bado haujajulikana. Kuna kitu kimoja bado kimefichwa, na kitakapofichuka hakuna atakayebaki vile alivyo. Usiondoke hapa, sehemu inayofuata ndiyo ya hatari zaidi.